Tupendane mpaka mwisho. Ah, mahaba ni uwe, tuwe wote baby. Ah, mimi nawe, yeah, mahaba ni uwe.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
Kitanda chetu kinageuka ulingo, hakuna refa wala wa kushika fimbo. Ona nashindwa kuvumilia kwa hizo raha unazonipatia, wala sitaki mwingine zaidi ya wewe, unanifanya mimi nipagawe, mbali nami usiende, oh baby usiende. Kwanza ona tunavyofanana, mpaka tabia tunavyoendana, tunavyofanana, tunavyofanana. Kwanza ona tunavyofanana, mpaka tabia tunavyoendana, tunavyoendana, tunavyoendana. Tuwe wote mimi nawe, nakupenda sana, tupendane mpaka mwisho. Ah, mahaba ni uwe, tuwe wote baby. Ah, mimi nawe, yeah, mahaba ni uwe. Tuwe wote mimi na wewe, tuwe wote mimi na wewe, tuwe wote mimi na wewe, tuwe wote mimi na wewe.
95.5 EFM Morogoro, Morogoro.
Uhondo.
Karen, unajua muziki unauona unavyoenda eh?
Ndiyo.
Nakumbuka wakati ule umeimba ukiwa mdogo, ni miaka mingi kidogo.
Yeah. Siku nyingi, 2000 na nilikuwa na miaka 9, 8.
Mhm.
Miaka 9.
2005, sijui 2003, siku nyingi.
Ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo.
Ehe.
Mwenyewe kumbukumbu kapoteza.
Ukaenda kusoma, sasa umerudi katika hali ya udada.
Mm.
Ehe, unataka kuingia kwenye mziki, wapo kina Nandy huko, wapo kina Mwasiti, wapo kina Ruby.
Ndiyo.
Mm.
Ehe, wapo kina nani wengine? Wadada wadada.
Wadada wako wengi kina Lulu Diva.
Ehe, kina Lulu Diva. Wewe umejiandaa vipi?
Umeona bwana.
Umejipangaje? Utakuja na utofauti gani?
Special.
Kama Karen sasa unakuja kujenga jina lako na kutambulisha uwezo wako, upate kujizolea mashabiki pia.
Mm. Mm, kweli. Kikubwa kwanza ni ideas, kuleta ideas tofauti na kusikiliza watu wanahitaji nini kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Unajua kama sasa hivi nimetoka kutoa nyimbo za mapenzi lakini ambazo zimepoa poa, kwa hiyo mashabiki wamekuwa zile, mbona nyimbo zinapooza sana, mbona unalialia sana, unajua. Kwa hiyo na ile inanipa nguvu kwa sababu naweza kujua kwamba ni kitu gani watu wanahitaji kwa sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo nimeshapata feedback nzuri za kuniambia kwamba badilisha, tunataka za dance dance kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ndio itakuwa inanipa mwongozo mzuri kwanza, yaani wa kujua ni style gani ya nyimbo ambayo natakiwa niifanye kwa sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Alafu huwezi kuimba nyimbo zenye hisia za kimapenzi kama hujawahi kushiriki aina hiyo ya maisha.
Hilo swali.
Lazima ulishawahi kuwa kwenye hizo hisia, si ndio?
Ndiyo.
Nasikia kikohozi.
Unajipolesha vitu gani? Mi siwezi kuimba mapenzi kama sijawahi kuyashiriki ama sijawahi kumpenda mtu. Umewahi mpenda mtu, si ndio?
Yeah, ndiyo.
Na wakafanana. Ndio. Ndio.
Tukafanana kama nyimbo yetu, kama nyimbo yangu ya kwanza. Yeah.
Eh.
Imeshatokea. Hivyo ni vitu kila mtu anapitia, wanadamu wote.
Na uliyempenda pia alikuzingua, si ndio? Maana alialia.
Baadaye, baadaye, baadaye.
Baadaye, baada ya lawama sasa, naona akazingua bwana.
Mm.
Akaniacha na majonzi.
Mm.
Ulilia jamani.
Nikalia hatari.
Ngoja nikuangalie vizuri jamani, na ulivyo mrembo hivi wanaume wana akili kweli?
Au maneno yako ishi hapo hapo.
Mimi mwenyewe nashangaa, muone Swebe anakataa. Hebu kataa nikuone.
Ishi hapo hapo.
Kataa kuone
Ishi hapo.
Swebe kataa nikuone.
kweli, baadhi ya wanaume wana akili kweli.
Huwezi ukawatoa wanaume hivyo. Ala. Wewe
Haya,
Si wote.
mlifanana na ukamsifia kwamba tumefanana. Leo yamekuwa hayo.
eti anakuachaje na urembo wote huo jamani?
Mungu akazingua.
Jamani.
Anajielewa.
Amna, pengine yeye mkorofi kali, ni kali no mkorofi.
Akanidanganya danganya.
Ngoja aseme yeye, wewe ndio ulikuwa naye huyo mpenzi wake.
Sio vizuri bwana.
Unamsemea, ulikuwa kusema.
Mimi sio mkorofi, mimi ni mpole. Bwana unaona hata nilivyoingia nimeingia kipole.
Na tumeona.
Mimi ni mpole.
Alikuwa muongo muongo.
Alikuwa muongo muongo. Kwa hiyo nikamtungia wimbo.
Yamekwisha mapenzi. Mapenzi ya Kisha utapewa kila sifa.
Nikamtungia na wimbo hapa. Kwa hiyo nashukuru wimbo umekuwa mzuri, lakini watu
Ndiyo.
Tapata tabu sana.
pia wameupokea vizuri sana sana kucompare na ule wa kwanza. Yaani nafurahi sana kwa sababu feedback nyingi pia nazipata.
Hapo ulipo Singogelo?
Au kashatokea mtu jamani.
Sina mahusiano yet bado.
Sidhani.
Na bado
Yeah.
Ah.
Acha tumuimbe imbe huyo kwanza mpaka tupate mpya.
Ni muimbeimbe kwanza.
Baada hajapata kufanana naye.
Kwa hiyo hautaki saizi kwanza?
Well, sio staki, ni kwamba tu sijui, yani unajua afu sasa hivi nimeshaji keep busy sana na kufight huku na huku, nikiamka asubuhi mara nahangaikia interview, mara nahangaikia kwenda kwa huyu kwa huyu kusambaza na nini na vitu kama hivyo, kazi za muziki.
Mm.
Kwa hiyo si, yani muda ule ambao nilikuwa reluctant sana umeshaisha.
Unakaa unamuwazawaza tena mtu haupo.
Unakuwa tena haupo. Kwa hiyo vitu vingi sana nimeshaviwekea nguvu sana kwenye kazi zangu.
Alafu pia unajua Dina, unatakiwa ujipe time unapotoka kwenye mahusiano.
Yeah.
Kuingia kwenye mahusiano mapya inabidi ujipe time. Lakini ukikurupuka tu utakutana muongo mwingine
Utakutana na muongo mwingine tu.
Wewe
ama utarudia
Yatakuwa
unajipaga moyo.
mistake.
yale yale.
Wewe unajipaga moyo.
Lazima
Mbona chekelea?
Dina hivi sababu amekula maharage ya watu. Eh?
Ah, kali ni mama.
Naam.
Usiwe tena ukishatoka huko uanze kuharibu, kutoa sifa mbaya, mwanzo mnafanana, mwisho tena na kwa mfanani.
Sawa.
Sasa sikamdanganya danganya, walifanana akamdanganya
Kweli.
Kwa ulivyochukizwa saizi unaweza kuwa unafanisha na punda, ng'ombe, fisi,
danganya.
Mbwa.
mbwa. Sasa ujue ukikasirika.
Ukikasirika unakasirika Asha.
We, ukumbuke hata kama alikuwaga handsome, yani ukianza kumuona ili mwanaume bwana ni mbaya,
Eh.
Unashangaa kwani.
nilitoka nalo wapi? Okay, bado tupo, bado tupo.
Uhondo.
Napewa unanionaje? Kunivuruga kila mara, kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi, kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi. Nimechoka mwenzio, sina swaga yoyote na wewe, mapenzi yangu ya zama, kila nachofanya hakuna. Ona moyo unalipuka, wanauishi kunizugazuga, tena umegeuka Yuda, siko mikono salama. Nia yako niumie, teso naiweka epe, barua nisaidie, panda palipo na pete. Kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi. Kwani si tuko wangapi? Ama mimi mshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi. Nimechoka mwenzio, oh, nimechoka na wewe, mapenzi yangu ya zama, kila nachofanya hakuna.
Ndio unaitwa Lawama.
Huo unaitwa lawama.
Lawama, tuko wangapi?
Au mie mshika shati.
Ah, utaniji.
Na kuna wengine tena washika mashati.
Msindikizaji.
Una maneno ya kuchoma wewe.
Uhondo.
Okay, sisi pia hapa studio inabidi tustepe. Of course muda hautupi nafasi kivile.
Ndio.
Labda Karen, kama una neno lolote kwa Watanzania wakupokeeje?
Yeah. Well, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa fans wangu wote pamoja na supporters wote wanaosaidia kusukuma kazi yangu. Lakini pia siwezi kuacha kushukuru media zote. Naomba muendelee kusubscribe YouTube channel yangu. Nimeweka ngoma mpya kabisa ya Lawama kwa ajili yenu, ni ngoma nzuri kali. Na kwa YouTube natumia Malkia Karen. Social media zangu zote ni Malkia Karen, kwa hiyo tukutane huko.
Okay.
Yes.
Haya, ulikuwa ni Uhondo. Mimi naitwa Dina Marios kwa niaba ya timu nzima, Swebe Santana, Bihindu, Sofia Amani, RDJ Koni, Asha Manga, Lea Chambo, tukutakie kila laheri.
Na.